Na mtazamaji, ni utaratibu gani unafaa kufuatwa ili kumchukulia hatua jaji? Ni makosa gani yanaweza kumpotezea jaji kazi? Basi hebu nimpishe mwenzangu Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Naam, asante sana Mary Kilobi, kama ulivyoweza kusema kwamba najaribu kuangazia zile uamuzi ambao utakapotolewa mnamo Ijumaa, basi ni mambo gani ambayo yanaweza kujitokeza iwapo kamati ile teule itaamua basi kuunda jopo. Naam, moja kwa moja tuweze kuangalia zile sababu za kuondolewa si Jaji Philip Tunoi pekee bali hata jaji yote wa mahakama ya juu zaidi. Katika katiba ya Kenya kipengee cha 168 basi ndipo sababu hizo zinaweza kupatikana, na moja ya sababu ni kutowajibika kwa sababu za kiafya. Iwapo jaji yote basi hana uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yake kiafya, anaweza kuondolewa. Na pia kuna sababu ya kukiuka kanuni zilizowekwa na bunge. Hapa nazungumzia kuhusu bunge la taifa. Ipo pia sababu ya kufilisika pamoja na ukosefu wa uadilifu. Na pia katika uundaji wa jopo basi tunaweza kuangazia swala la rais kuunda jopo hilo, ambapo ndio kikatiba anaruhusiwa kuweza kuunda jopo hilo, na hata pindi tu atakapowasilisha yale mapendekezo basi chini ya siku 14 basi anatazamiwa basi kuwa amekwisha unda ile jopo. Na katika kipindi kile basi rais anatazamiwa basi kumsimamisha kazi Jaji Philip Tunoi iwapo ile kamati itaweza kusema kwamba Jaji Philip Tunoi aweze kuundua jopo. Na vile vile kuna swala la rais kufuata baadhi ya mapendekezo. Haya ni mapendekezo ambayo yatakuwa yametolewa na ile kamati ambayo kwa sasa inamchunguza Jaji Philip Tunoi. Na tukisonga mbele kuna uundaji wa jopo. Tukisalia katika uundaji wa jopo, iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuunda lile jopo na Wakenya kufahamu ni nani atakuwa katika lile jopo, Mkenya yeyote hapa hapo na ruhusa ya kwenda mahakamani iwapo ataona basi kuna mmoja wa majaji ama wale wajaji ambao hawafai kukaa katika jopo lile. Na katika tukiendelea, kuna Jaji Tunoi hapo pia atatakiwa basi kuweza atakuwa akipata mshahara, samahani, nusu ya mshahara ambao atakuwa akipokea. Hii ni katika kile kipindi ambacho atakuwa akichunguzwa pekee. Na tukiangalia katika muundo wa jopo ni katika katiba inatoa fursa kwamba kuwe na watu 7 ambao ndio watakuwa katika jopo lile, na likiongozwa na mwenyekiti na wanachama watatu, ambao hao wanachama watatu ni lazima wawe wamehudumu kama majaji wa mahakama ya juu, na kando na kuhudumu katika mahakama ya juu lazima wawe wamehitimu. Kuhitimu kwao kisheria basi ni lazima wawe na uzoefu wa kukaa katika mahakama ya juu basi katika kipindi cha miaka 3. Na vile vile kutakuwa na wakili wenye uzoefu wa miaka 15. Wakili huyu basi anatazamiwa kutoa mtazamo tofauti ya kisheria. Na vile vile kutakuwa na watu wawili ambao wana uzoefu katika masuala ya umma. Hawa watakuwa wanatoa mchango wa umma ni jinsi tuhuma hizi zitakuwa zikiendelea. Kwa sasa basi nitakuregesha kwake Mary Kilobi kwa taarifa zaidi za KTN leo. Mimi ni Francis Mtalaki.